Es Salaam.
Tuelekee bungeni Dodoma sasa, ambapo serikali imesema itahakikisha wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC wanapatiwa mafunzo kwa kusomeshwa nje na ndani ya nchi ili waweze kwenda sawa na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, huku ikiendelea kuboresha mitambo ya shirika hilo kuwezesha usikivu na utazamaji wa TBC kuenea kote nchini.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema hayo wakati akijibu maswali ya wabunge wakati wa kipindi cha maswali na majibu waliotaka kujua mkakati wa serikali kusomesha wafanyakazi wa TBC nje ya nchi na kuboresha usikivu wa vyombo vya utangazaji vya shirika hilo. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo kutoka bungeni mjini Dodoma.
Mapema asubuhi bunge lilianza kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuwasilisha mezani randama ya wizara yake, kisha maswali na majibu kwa wizara mbalimbali, na ndipo mbunge wa Mbinga Vijijini Martin Msuha alipouliza kwa nini serikali isijenge mnara karibu na wananchi wa jimbo lake ili waweze kupata matangazo ya TBC.
Serikali haioni haja ya kufunga mitambo walao kwenye milima ya Mbuji ili kuongeza usikivu katika tarafa hizo zilizotajwa.
Huu mtambo utakaofungwa Mbamba Bay utakuja kukutana na mtambo uliofungwa hapa Matogoro, na kwa pamoja usikivu utaongezeka badala ya kufunga kwenye kata ya Mbuji kama anavyosema. Ni upembuzi wa kitaalamu umefanyika, na hili likifanyika tutaongeza usikivu katika eneo lake, na kwa sababu ni matokeo ya utafiti, tunaamini hili likifanyika basi hayo ambayo mheshimiwa mbunge anayaombea hapa yatakuwa yamefanyika na usikivu utaongezeka.
Naye mbunge wa Sumve Richard Ndassa akauliza swali la nyongeza akitaka kufahamu mkakati wa serikali kuwaendeleza wafanyakazi wa TBC kielimu nje ya nchi.
Wakati tunaboresha mitambo, serikali ina utaratibu gani wa kuwapeleka wafanyakazi wa TBC na redio ya taifa kwenda nje kujifunza ili kusudi waendelee na teknolojia ya sasa, kuwapeleka nje kwenda kusoma?
TBC imekuwa na mipango mizuri ya kuwapeleka wafanyakazi wake kwenda kuongeza ujuzi wao nje ya nchi, lakini pia na kualika wataalamu mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuongeza ujuzi wao. Na mfano mzuri wenzetu wa China wamekuwa wakitusaidia sana. Wafanyakazi wengi wanakwenda China kujifunza. Hata hivi tunavyoongea wako wafanyakazi ambao wanapata ujuzi, wanaongeza ujuzi wao China, lakini tunao wa China ambao wako hapa kupitia ushirikiano wa TBC na Star Times, nao wanaongeza ujuzi wa watu wetu. Kwa hiyo tunaamini programu hizi zitaendelea na tutaendelea kuziboresha mara kwa mara ili wafanyakazi wetu waendane na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani.
Katika hatua nyingine, wabunge mbalimbali wamechangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ikiwa ni siku ya pili na ya mwisho ya mjadala wa wizara hiyo.
Watu wameimba sana hapa kuhusu Kigamboni Development Agency. CDA imefail for more than 40 years. Miaka 40 CDA haijulikani kama inatambaa au imekaa kitako au inasimama dede wanasema. Lakini bado tukaanzisha mamlaka nyingine kwenye eneo dogo, halafu na hotuba zote zimesema mpaka ya kamati kwamba mmeanzisha dude halifanyi kazi.
Hii asilimia 75 ambao wako kijijini wanaotegemea kilimo ndio wangetumia hiki kilimo kuzalisha raw materials ambazo zitapelekwa kwenye hivi viwanda. Sasa kama ya maeneo yote yatakuwa yamebebwa na hawa watu wachache, tutakavyoanzisha hivi viwanda, watakaonufaika ni wale ambao watakuwa na maeneo makubwa ya kuzalisha hizi raw materials, na hii dhana nzima ya kuwasaidia hawa wakulima wadogo wadogo waweze kufikia ule uchumi wa kati utakuwa ni mgumu kufikiwa. Kwa hiyo naomba, naendelea kusisitiza, lazima suala la elimu lipewe kipaumbele.
Na maendeleo ni mchakato, hayawezi kuja siku moja kama wenzetu wanavyotaka. Hatukuwepo miaka 61 tunapata uhuru, lakini Tanzania mwaka 61 sio Tanzania ya sasa.
Kupitishwa kwa makadirio ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kunatoa fursa kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii kuwasilisha utekelezaji wa wizara hiyo kwa mwaka wa fedha unaomalizika na kusoma makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo Kwa mwaka wa fedha 2016 2017 yanayotarajiwa kujadiliwa na bunge kwa siku mbili kabla ya kupitishwa kwake. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.